Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sasa hivi ushaanza kupiga story na Hamisa?
Hapana, we don't talk kwa sababu hata mwanzo tulikuwa sio watu wa kuongea, kwa hiyo hatuna, sidhani hata kama tuna stories za kupiga, lakini nadhani yeye anaongea na mtu ambaye they are connected to, ambaye ni baba wa mtoto wake. Me, I'm just playing my part as mchumba wa baba wa mtoto wake kwa mtoto wake anapokuwa kwangu, lakini yeye personally hatuna mawasiliano yoyote na wala hatuja kupiga story yoyote. Now it's your internet city, not mine.
Na dada wengine kwa kama hiyo kuwaacha baby mamas kuendelea kuwasiliana na baby daddy.
Yeah.
Wewe unaruhusu vipi hapo kati? Uogopi kuibiwa?
Okay. Kitu cha kwanza, mchumba wangu hana baby mama mmoja. You understand? Kwa hiyo kama nitaogopa kwa mmoja tena mimi nitakuja kufa na pressure tena, nitakufa na mawazo ya kuwaza huku, niwaze kule, niwaze kule, and that's so stupid. Sawa. Alafu kitu cha pili, mi naamini kwamba sio kila mwanaume anaibiwa na baby mama. Kuna wanaume ambao they don't even have baby mama lakini wanaibiwa. Ni maamuzi binafsi ya mtu, ni makubaliano binafsi ya watu. You understand? Anaweza akawa na baby mama na akafanya akawa na heshima, na asio na baby mama akafanya ujinga. Kwa hiyo what I believe is I trust in him, naamini ni mtu ambaye anajielewa, anajua nafasi yake, kwa sababu sidhani kama kuna sababu ya kuanza kuibana na mtu ambaye tayari mwanzo mlikuwa mna uwezo wa kuwa pamoja bila kuibana. That will be very stupid. Yeah.
Sawa sawa. Umeniambia moja kati ya vitu ambavyo una benefit kutoka kwa mzee baba ni namna ambavyo anakujenga wewe kibiashara, si ndio?
Yeah.
Ni biashara gani ambayo unafanya?
Abe?
Unafanya biashara gani?
Kuna biashara private ambazo nafanya ambazo kwa sababu ya kibiashara sipendi zifahamike, lakini kuna biashara ambazo tayari ziko katika mikakati ambazo zitakuwa public, kama brand tofauti natarajia kuanzisha za vitu mbalimbali. Kama unavyoona nimeshaanzisha clothing line yangu ya EM Closet. Nilikuwa na plans za kufanya vitu mbalimbali mwaka huu. Kwa bahati mbaya tu ili janga la corona limeturudisha nyuma, kwa sababu kama unavyojua kuna baadhi ya vitu lazima usafiri uende nchi zingine kuvitafuta, kuhakikisha unavipata. So vipo vingi ambavyo vitakuja, ila kwa ambazo chache ziko sasa hivi ziko private kidogo kutokana na nature ya biashara yenyewe.
Na speaking of corona, unaishi vipi? Ratiba zako zimebadilika kwa kiwango gani?
Kiukweli kwa kiwango kikubwa sana. Niko nyumbani kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. You understand? Tunakaa nyumbani kama tunavyoshauriwa. Tuseme tumeshauriwa watu ambao hauna sehemu za muhimu za kwenda. Kiukweli sisi nature ya kazi yetu ni mkusanyiko. Kwa hiyo sio kwamba hatuna sehemu muhimu za kwenda, tunazo, lakini tatizo tu ni nature ya kazi yetu. Hatuwezi tena kuendelea na kazi. Wewe unajua sisi watu maarufu, ukitokea tu hapo sokoni watu wamekuzingira. Ukitokea kwenye eneo lako la kazi, huyu atakuja kuomba selfie na wewe, huyu atakuja kufanya hivi. Kwa hiyo kiukweli kwa sasa hivi tu mimi ninakaa nyumbani mpaka pale inapobidi sana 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 kutoka kwa sehemu fulani ndo nafanya hivyo. Yeah.
Na marafiki celebrity siku hizi hauna eh?
In fact mimi ma celebrity wote ambao wanaonekana kama marafiki I mean, kama watu mnawachukulia kama marafiki zangu, naweza kusema sio marafiki per se, ni wafanyakazi wenzangu, my colleagues, na watu ambao tunafanya kazi moja. Mimi I really don't have friends. Sio mtu wa marafiki sana. Na niko hivyo tokea niko mdogo, sio mtu wa marafiki sana. So kwa hiyo au ni wafanyakazi wenzangu, Kwa hiyo mara nyingi tukiwa tunafanya kazi wote, pengine ndio unaweza ukaona urafiki wetu because we hang out a lot kipindi hicho ambacho tunafanya kazi.
Mwana Love bado ni mshikaji?
Yeah. In fact, sio mshikaji wangu, yule ni kama ndugu yangu kabisa kutokana na historia ya maisha yetu. Yeah.
Historia ipi hiyo?
As in kutokana na sasa nataka naweza kukwambia historia yangu na muda utamaliza bando la watu. Unajua nina tamko la kutoa Sudi.
Ah, tamko kuwa una benki,
Wewe unataka liwe lipi? Yaani wewe utakaloniambia mimi nitalifanya hiyo. Yaani lolote linawezekana.
tamko kuwa unampiga kibuti mzee baba.
Napenda eh?
We unaanzaje? Mpaka mshaanza kufanana hivi.
Eti
Eh,
kaa mweupe kama mimi.
ya ana shine hivi
Eh, sinaambia ukikaa na waridi na wewe unanukia.
kabisa. Ehe, tamko gani hilo?
Sudi. Tamko ni kwa ajili ya mafani wangu.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa. Umeniambia moja kati ya vitu ambavyo una benefit kutoka kwa mzee baba ni namna ambavyo anakujenga wewe kibiashara, si ndio?
Yeah.
Ni biashara gani ambayo unafanya?
Abe?
Unafanya biashara gani?
Kuna biashara private ambazo nafanya ambazo kwa sababu ya kibiashara sipendi zifahamike, lakini kuna biashara ambazo tayari ziko katika mikakati ambazo zitakuwa public kama brand tofauti natarajia kuanzisha za vitu mbalimbali. Kama unavyoona nimeshaanzisha clothing line yangu ya EM Closet. Nilikuwa na plan za kufanya vitu mbalimbali mwaka huu. Kwa bahati mbaya tu ili janga la corona limeturudisha nyuma, kwa sababu kama unavyojua kuna baadhi ya vitu lazima usafiri uende nchi zingine kuvitafuta, kuhakikisha unavipata. So vipo vingi ambavyo vitakuja, ila kwa ambazo chache ziko sasa hivi ziko private kidogo kutokana na nature ya biashara yenyewe.
Na speaking of corona, unaishi vipi? Ratiba zako zimebadilika kwa kiwango gani?
Kiukweli kwa kiwango kikubwa sana. Niko nyumbani kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. You understand? Tunakaa nyumbani kama tunavyoshauriwa. Tuseme tumeshauriwa watu ambao hauna sehemu za muhimu za kwenda. Kiukweli sisi nature ya kazi yetu ni mkusanyiko. Kwa hiyo sio kwamba hatuna sehemu muhimu za kwenda, tunazo, lakini tatizo tu ni nature ya kazi yetu. Hatuwezi tena kuendelea na kazi. Wewe unajua sisi watu maarufu, ukitokea tu hapo sokoni watu wamekuzingira. Ukitokea kwenye eneo lako la kazi, huyu atakuja kuomba selfie na wewe, huyu atakuja kufanya hivi. Kwa hiyo kiukweli kwa sasa hivi tu mimi ninakaa nyumbani mpaka pale inapobidi sana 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 kutoka kwa sehemu fulani ndo nafanya hivyo.
Sasa hivi ushaanza kupiga story na Hamisa?
Hapana, we don't talk kwa sababu hata mwanzo tulikuwa sio watu wa kuongea. Kwa hiyo hatuna, sidhani hata kama tuna stories za kupiga, lakini nadhani yeye anaongea na mtu ambaye they are connected to, ambaye ni baba wa mtoto wake. Me, I'm just playing my part as mchumba wa baba wa mtoto wake kwa mtoto wake anapokuwa kwangu, lakini yeye personally hatuna mawasiliano yoyote na wala hatuja kupiga story yoyote. Now it's your internet, Sudi, not mine.
Na dada wengine kwa kama hiyo kuwaacha baby mamas kuendelea kuwasiliana na baby daddy.
Yeah.
Wewe unaruhusu vipi hapo kati? Uogopi kuibiwa?
Okay. Kitu cha kwanza, mchumba wangu hana baby mama mmoja. You understand? Kwa hiyo kama nitaogopa kwa mmoja tena mimi nitakuja kufa na pressure tena, nitakufa na mawazo ya kuwaza huku, niwaze kule, niwaze kule, and that's so stupid. Sawa. Alafu kitu cha pili, mimi naamini kwamba Sio kila mwanaume anaibiwa na baby mama. Kuna wanaume ambao they don't even have baby mama lakini wanaibiwa. Ni maamuzi binafsi ya mtu, ni makubaliano binafsi ya watu. You understand? Anaweza akawa na baby mama na akafanya akawa na heshima, na sio na baby mama akafanya ujinga. Kwa hiyo what I believe is I trust in him, naamini ni mtu ambaye anajielewa, anajua nafasi yake, kwa sababu sidhani kama kuna sababu ya kuanza kuibana na mtu ambaye tayari mwanzo mlikuwa mna uwezo wa kuwa pamoja bila kuibana. That will be very stupid.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike.